Muda wetu unakwisha. Tunaendelea. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Licha ya kuwa na sheria kali kuhusu udhalilishaji wa wanawake na watoto, bado watoto wadogo wa kike na wa kiume chini ya miaka 10 wameendelea kudhalilishwa. Baadhi ya watu wanaowafanyia udhalilishaji huo ni wazazi wa watoto hao. Je, serikali haioni haja ya kuweka adhabu tofauti kwa wazazi wanaobainika kuwaharibu kwa kuwabaka watoto wao wenyewe? Swali hilo linatolewa majibu na Dr. Hamisi Kigwangalla, naibu waziri.
Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Sehemu A. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imeelekeza adhabu kali kwa yeyote atakayebainika kutenda kosa la kumdhalilisha mtoto au kumbaka mtoto, ikiwemo kifungo cha miaka 30. Hata hivyo, imekuwa vigumu kuwatia hatiani wakosaji hasa wa ndani ya familia kwa kukosekana ushahidi. Wengi wao wanaogopa kutoa ushahidi kutokana na hofu ya kupoteza mmoja wa wanafamilia kutokana na adhabu ya kifungo cha maisha. Aidha, kutokana na mtazamo hasi wa jamii, Mheshimiwa Naibu Spika, familia nyingi huhofia kudhalilika au kunyanyapaliwa baada ya kubainika mkosaji. Sehemu B, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatunga sheria kwa kuzingatia katiba ya nchi na mikataba ya haki za binadamu. Hivyo haitakuwa busara kuwahasi wanaume wanaopatikana na makosa ya aina hii, kwa kuwa kumhasi binadamu si tu ni ukatili bali pia ni kinyume cha haki za msingi za binadamu. Serikali pia inaandaa mpango wa taifa wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mpango huu, Mheshimiwa Naibu Spika, utachangia kutoa elimu kwa familia na jamii na kuhakikisha kuwa sheria zinatumika inavyotakiwa ili wahusika wa matukio haya wapewe adhabu wanayostahili na kuwalinda watakaotoa ushahidi wa matukio ya vitendo vya ukatili vinavyofanywa dhidi ya watoto na wanawake.
Mheshimiwa Hadija Aboud, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Napenda kuuliza masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Baada ya ushahidi kutolewa na mhukumiwa kupata adhabu, je, kuna mikakati gani au mipango gani inayochukuliwa kuwasaidia hawa watoto hasa wa jinsia ya kiume ili kuwaepusha na unyanyapaa, pia kuathirika kisaikolojia? Namba mbili, naomba kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ni hatua gani zinachukuliwa ili kuharakisha kesi hizi za udhalilishaji wa watoto ili kuepusha kukosekana au kupotoshwa kwa makusudi ushahidi na vielelezo muhimu, na pia kwa sababu mtoto huyu anakuwa mdogo kupoteza kumbukumbu zake yeye mwenyewe binafsi.
Mheshimiwa Aboud, hapo umeuliza maswali matatu. Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza kujibu mawili kati ya hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hadija Aboud kama ifuatavyo. Swali la kwanza kwamba baada ya ushahidi kukamilika na hatua za kisheria kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria na mahakama dhidi ya mtuhumiwa, nini kinafanyika kwa mtoto aliyeathirika? Mheshimiwa Naibu Spika, mtoto aliyeathirika na familia yake kwa ujumla, kwa utaratibu wa kitaalamu uliopo kwa sasa, huchukuliwa na kurudi kwenye familia yake, lakini pia huunganishwa na wataalamu wa kutoa ushauri nasaha katika vituo vyetu mbalimbali vya kutolea huduma za afya. Anaweza akaunganishwa na wataalamu wa ustawi wa jamii ili aweze kurudi kuwa katika hali yake ya kawaida, lakini pia ataunganishwa na wataalamu wa saikolojia na wanasihi Aweze kujengewa confidence ya kuweza kurudi sawasawa kama alivyokuwa zamani kabla hajafanyiwa vitendo hivyo. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba ni nini serikali inafanya. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mikakati mingi ikiwemo hiyo kwanza kuwa na sera ya kuwalinda watoto ya mwaka 2008, pili sheria, na tatu kuwa na utaratibu mahususi wa kuweza kutoa ulinzi kwa watoto. Na kwa maana hiyo sasa hivi tunaenda kukazia kwa kutunga sheria nyingine ya kudhibiti vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nataka kuongeza kwenye sehemu ya pili ya swali la Mheshimiwa Hadija Abud kwamba mikakati ya serikali ni ipi katika kuhakikisha kesi hizi za udhalilishaji dhidi ya watoto zinaharakishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza majadiliano na wenzetu wa mahakama kwamba tuwe sasa mahakama iwe na sessions maalumu, vipindi maalumu ambavyo vitakuwa mahakama inasikiliza kesi tu za udhalilishaji dhidi ya watoto na wanawake. Kulikuwa na mawazo kwamba tutengeneze mahakama maalumu za watoto, lakini tumeona hapana, tunaweza tu tukawa katika kipindi fulani cha mwaka mahakama inakaa na kusikiliza kesi za udhalilishaji wa watoto. Maana yake tutaweza kuhakikisha wabakaji na walawiti wa watoto wote wanachukuliwa hatua haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Sawa, Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Wimbi kubwa la wagonjwa wa kisukari na miongoni mwa waathirika ni wanawake na watoto. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha upatikanaji wa dawa za kisukari katika zahanati na vituo vya afya? Swali hilo linaendelea kutolewa majibu na Naibu Waziri Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, dawa za ugonjwa wa kisukari zinapatikana katika ngazi zote za huduma za afya kwa kupitia utaratibu wa bohari ya dawa, yaani MSD. Kwa wananchi walio kwenye mfumo wa bima ya afya ya taifa, yaani NHIF, wanapata dawa hizo kwa kupitia bima zao. Watoto chini ya umri wa miaka 26 wao wanapata dawa hizi bila malipo yoyote kupitia mpango chini ya miaka 5, Mheshimiwa Naibu Spika, wanapata dawa hizi bila malipo yoyote kupitia mpango wa taifa wa kisukari. Kwa wale watu wazima ambao hawamo kwenye NHIF, wao wanazipata kupitia utaratibu wa kuchangia huduma za afya, yaani cost sharing. Aidha, serikali imeongeza bajeti ya fedha za kununulia dawa kutoka shilingi bilioni 33 mwaka 2015 hadi 2016 hadi kufikia bilioni 251.5 kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Hivyo ni matarajio yetu kuwa upatikanaji wa dawa utaongezeka ikiwa ni pamoja na dawa za kutibu magonjwa ya kisukari.
Mheshimiwa Chagula, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maswali yake mazuri. Lakini naomba nimuulize swali moja tu la nyongeza. Kwa kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wagonjwa wa kisukari katika jamii yetu, na inavyoonekana jamii bado haijapata uelewa mkubwa kuhusu kujikinga na ugonjwa huu wa kisukari. Je, serikali sasa haioni ni muda mwafaka kuja na mpango mkakati wa kutoa elimu kwa jamii ili kuweza kujikinga na baadhi ya vyakula pamoja na kubadilisha staili ya maisha yetu tunayoishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula, mbunge wa viti maalum, kwa swali lake la nyongeza, na nalijibu kwanza kwa kutambua ushiriki wako wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika Kwenye mazoezi kila siku asubuhi na baadhi ya wabunge. Lakini pili, napenda kuwatambua wabunge wote wanaounda timu ya Bunge Sports Club kwa jitihada wanazozifanya kuamka asubuhi na mapema na kwenda kushiriki kwenye mazoezi. Na ninatoa rai kwa wananchi wote kufuata mfano mzuri anaoonyesha Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wote na mimi mwenyewe kwa kushiriki kwenye mazoezi. Sio tu tunajenga afya zetu, lakini pia sisi kama viongozi tunatoa mfano bora kwa wananchi wote kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kufanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, sio tu kunajenga miili yetu, lakini pia kunaipunguzia gharama serikali. Takwimu zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2020 mzigo wa magonjwa duniani utakuwa mkubwa kiasi cha kufikia kiwango cha asilimia 73. Na katika mzigo huo nchi za Afrika zinatarajiwa kuchukua share kubwa kuanzia mwaka huo 2020 nilioutaja. Na sababu ni kwamba dynamics za maisha ya binadamu kwenye nchi zinazoendelea kama ya kwetu zimebadilika sana, hususan kwenye maeneo ya mijini ambapo lifestyle sasa imekuwa ni watu kukaa kwenye magari, watu kuto kujishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo ni physical, ambazo zinaweza zikapunguza sukari mwilini, na matokeo yake mzigo wa magonjwa ya kuambukiza unaongezeka siku hata siku. Hivyo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kuwaelimisha wananchi kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia ikishirikiana na wadau mbalimbali kama Tanzania Diabetes Association ambayo ninapenda kuitambua kwa mchango wake mkubwa kwenye kupambana na ugonjwa wa kisukari. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawaomba sana waheshimiwa wabunge tushiriki kwenye kuelimisha jamii kwenye majimbo yetu na kusapoti michezo ili kuwaokoa watu wetu.
Tunaendelea. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa.